Mahali popote ulipo, karibu kwa takriban dakika 30 za habari zetu za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Sam Amani. Na Rais William Ruto ametakiwa kuomba msamaha kama kiongozi wa taifa kufuatia kumwagika kwa damu wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z, vilevile maandamano yanayoshuhudiwa kila baada ya uchaguzi nchini. Akihudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana la St Peter's Bura mjini Mwatate kwenye kaunti ya Kakamega, askofu wa kanisa hilo Stephen Norman Satale ameongeza kwamba ni jambo la kusikitisha kuona Wakenya wasiokuwa na hatia wakiaga dunia kufuatia malumbano ya viongozi kuhusu nyadhifa serikalini. Aidha, amewahimiza viongozi wengine kukumbatia amani na kuliunganisha taifa.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mzee wetu Jomo Kenyatta na wale wengine waliotangulia kuingia kupigania Kenya waka come up with Mau Mau, vita vikafanyika, wakafa watu walio na hatia na wale ambao hawana hatia. Daudi alienda katika chumba cha maombi wakati utawala wake ulikuwa na msukosuko. Ukifika pale State House, wakati unatubu dhambi za Wakenya, kando yako umuone Jomo Kenyatta. Tubu kwa niaba ya mzee Jomo Kenyatta. Kando yako umuone mzee Moi. Tubu kwa niaba ya mzee Moi. Kando yako umuone mzee Kibaki. Tubu kwa niaba ya mzee Kibaki. Kando yako umuone rafiki yako Uhuru. Tubu kwa niaba ya Uhuru. Alafu usimame useme, mimi mwenyewe maovu haya nimeyashiriki, lakini Mungu niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa kidini katika ukanda wa Bonde la Ufa wanaitaka serikali kuzitembelea familia za vijana waliopoteza maisha wakati wa maandamano ya kupinga